Karibuni, mimi naitwa Dr. Wilson Alpheus Chalwe, mganga mkuu wa serikali, na hii ni taarifa kwa umma hasa juu ya kuongezeka kwa visa vya mafua ya kawaida. Ndugu wananchi, hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa zenye kuonyesha kuwa watu wengi wana dalili za kukohoa, mafua, maumivu ya mwili na kuchoka. Wizara imefuatilia na kubaini kweli kuna ongezeko la wananchi kupata dalili za mafua. Hata hivyo, hii huwa ni hali ya kawaida kila mwaka, tunaita seasonal influenza, ambayo huchangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa kama ambavyo iliweza kushuhudiwa katika miaka mingine iliyopita. Hata hivyo, wizara na taasisi zake tunaendelea kufuatilia kwa karibu viashiria vya mwenendo wa hali hii. Aidha, wizara inashauri kuwa wananchi wenye dalili hizi za kukohoa, mafua, maumivu ya mwili na kuchoka watoe taarifa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ambako watafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na watapatiwa matibabu stahiki. Ndugu wananchi, pamoja na hali hii ya mwenendo wa mafua ya kawaida, vilevile wizara inaendelea kukumbusha na kutoa tahadhari kwa kila mtu kuendelea kuchukua hatua zote muhimu za kujikinga na janga la Uviko 19, ikiwa ni pamoja na kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vipukusi, lakini kuvaa barakoa na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata dozi kamili ya chanjo. Wito kwa wananchi kutoa taarifa za tetesi za viashiria vya magonjwa ya mlipuko kutoka katika jamii kupitia namba yetu ya simu ya 199 bila malipo yoyote. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha umma unaendelea kupata taarifa za mwenendo wa mafua katika kipindi hiki, wizara imeshaelekeza taasisi za utafiti za kitaifa kama taasisi ya kitaifa ya utafiti ya NIMR, National Institute of Medical Research, vyuo vikuu na wataalamu wetu kuendelea kutoa takwimu na elimu kutokana na ufuatiliaji wa kisayansi unaofanyika, tunasema surveillance, ambao wamekuwa wakifanya kuhusiana na visa vya mafua hapa nchini. Ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha kuwa ugonjwa wa Uviko 19 bado upo na huenda maambukizi ya ugonjwa huu yakaongezeka hasa tunapoelekea mwisho wa mwaka unaohusisha kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Hivyo ni vema tuzingatie kuchukua tahadhari zote kama tulivyoelimishwa na wataalamu wa afya, bila kusahau kuchanja.